Katika mwanga hafifu wa kumbukumbu zake, jina la Irene halisikiki kama hadithi ya ushindi wa haraka, bali ni simulizi ya safari ndefu yenye machozi na ukimya mzito uliobeba maumivu ya ndani. Anapokumbuka alikotoka, sauti yake hubadilika na kuwa si sauti ya CEO anayesimama jukwaani na kujiamini, bali ni ile ya binti mdogo anayepambana kutafuta nafasi ya kupenyeza hisia za mabadiliko ya tasnia kuwa fursa.
Jina langu ni Irene Rayson Mwakitalu. Mimi ni CEO wa Irene Designs, Irene Stylish, Irene Kids and the Grand Fashion Experience. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimezaliwa 1994. Elimu yangu ya chuo UDSM, ambapo pale nimesoma course ya Public Relations and Advertisement. Irene Design, Irene Stylish na Irene Kids ilianza kuzaliwa pale nikiwa chuoni mwaka wa kwanza, nikiwa na wiki 2.
Simulizi ya kisa kilichoacha kovu maishani mwake ni shambulio la dhihaka dhidi ya baba yake mzazi, nguzo yake pekee ya matumaini. Irene anasema, niliona macho ya baba yangu yakibeba uzito wa aibu ambayo hakustahili, kwani nilihisi kama ndoto zangu zimevunjika mbele yangu na sikuweza kufanya chochote. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa maumivu yaliyojenga uimara wake.
Nilipokuwa katika mwaka wa kwanza, wakati natafuta field, nilitegemea ingekuwa ni rahisi sana mimi kupata field kwenye ofisi ambayo anafanya babangu. Kwa akawa ameniombea na wakaniambia niende, lakini nilivyoenda treatment haikuwa nzuri. Wakaniambia tutamweka wapi sasa? Kwani nikawa nafanywa kama natumwa. Ikatokea mtu akaniambia, yani wewe itakuwa tu kazi yako kupeleka vitu na kurudisha. So baba akanichukua akanipeleka kwa bosi wake, alikuwa ni mdada mdogo sana. Alivyonipeleka nikamwambia yule dada kwamba naomba kama inawezekana unipeleke hata sehemu ya marketing. Alimfokea sana babangu sana. Ni kitu ambacho kinaniuma mpaka leo. Kwamba yani alikuwa ni mdogo lakini alimfokea baba sana mbele yangu. Iliniumiza kwa sababu nilitarajia hata basi angeniambia hata mimi labda nitoke, angemsema wakiwa wawili. Nilimwambia sitokaa tena kufanya kazi sehemu ambapo wewe upo tena katika maisha yangu.
Hakukuwa na mlango uliofunguka kwa urahisi. Kila alipojaribu alikumbana na vizingiti, wengine wakimpuuza, wengine wakimshika mkono, ila ndani ya moyo wake kulikuwa na sauti iliyokataa kunyamaza, sauti iliyomwambia kuwa hata kama dunia inakukataa, jitengenezee nafasi yako mwenyewe.
Nikapigiwa simu, nilikuwa nimefanya interview kwenye kampuni ya mitandao ya simu, wakaniambia umepata kazi lakini unahitajika uende Dodoma. Kwa sababu nilikuja simfahamu mtu yoyote, sina pa kufikia, sina chochote. Nakumbuka nilitoka nyumbani, baba alinipa shilingi 40,000 kama na 5 ila ya kuanzia. Kwa hiyo nilikaa 3 days kwenye guest ambayo nilikuwa nalipa shilingi 5,000. Kwa hiyo ile hela nikajikuta imeisha. Ikafika siku nikasema acha tu nirudi, na kweli nikawapigia nyumbani, mzee akaniambia rudi. Kwamba ananitumia nauli nirudi, nikakumbuka kwamba kuna mdada namfahamu ambaye na yeye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni hiyo ambayo nilikuwa nimepata kazi. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia mimi nimeshindwa, naomba nirudi. Akaniambia hivi, naomba nikusaidie, nikuconnect na mtu, utakaa kwake alafu utamlipa baadaye kwa kama yani kama ni kama kwa mkopo niseme. Yes. Kwa nikaenda nikamtafuta mama, haikuwa rahisi lakini kwa sababu anajulikana, anafahamika kwa jina la Mama Kombo, anajulikana sana. Kweli yule mama akakubali, lakini aliniambia sina chumba kwa sasa hivi. Kama unaweza kuishi na sisi utaishi hapa. Kwa nilikuwa nalala sebuleni, ana watoto wa kiume, inabidi asubuhi wahi kuamka ili wale watoto wasikukute pale. Wamsalimia mama yao.
Na hapo ndipo hadithi yake ilipoanza kubadilika na kuanza kujijenga kwa sindano na uzi, kwa vipande vya vitambaa. Leo hii dunia inamtambua kama mwanamitindo na mbunifu wa mavazi aliyeibuka kuwa nguzo muhimu katika ulimwengu wa mitindo, hasa kanda ya kati.
By the time niko chuo pia nilikuwa nipo kwenye organization nyingi nyingi kama mbili. Kwa wakati nimeacha kazi nikawapa taarifa, mimi nimeacha kazi, ikitokea jamani uko project mniite. Kwa nikawa naenda kufundisha, nilikuwa mwalimu huduma ya kwanza. Kwa nikawa naenda kufundisha, nikifundisha nalipwa. Nikatafuta frame, nikaanza rasmi biashara ya Irene Stylish pamoja na Irene Design pamoja. Nikawa nimeweka kwenye duka moja, upande nguo za kushona, upande nguo za dukani.
Usiku wa giza totoro, Irene anaota njozi akishuhudia majukwaa ya fashion shows ulimwenguni kama Paris Fashion Week, Milan Fashion na New York Fashion Week nchini Italy, France na Spain. Amka Irene, inakusubiri dunia.
My expectation after 5 years is to see Irene Design an international vacation training.
Ndani ya mafanikio yake kuna mabaki ya maumivu yake, na pengine kila mshono wa nguo anazobuni kuna hadithi ndogo ya maumivu aliyoyapitia, hadithi ambayo sasa imegeuka na kuwa mwanga kwa wengine.
Nilikuwa na ndoto siku moja nikija kubarikiwa basi niguse na maisha ya vijana wengine. Na 2024 nilianza rasmi kurecruit vijana wenye ambao hawana, yani ni professional kabisa, ambao wako tu mtaani, uwezo na kipato chao ni kidogo. Kwa nikaanza kuwasaidia kuwapa ujuzi wa vitu mbalimbali, na 2024 nilifanikiwa kugusa maisha takriban ya vijana 35. Lakini pia nikaendelea na zoezi hilo 2025, nikaweza pia kugusa maisha ya vijana takriban 60, na mwaka huu 2026 mpaka sasa hivi nimeshagusa maisha ya vijana takriban 100, na ninatarajia hata kufikia vijana 200 kwa mwaka.
Huyu Irene sio tu role model, yeye ni ushahidi hai kuwa hata maumivu makali yanaweza kuwa mbegu ya mafanikio makubwa ikiwa tu mtu ataamua kutokukata tamaa. Jukwaa la Malkia wa Nguvu 2026 limejiridhisha na level zake katika ubunifu, mtindo na uwekezaji.
Mimi ni Irene, CEO wa Irene Designs, Malkia wa Nguvu 2026, Koleza Levels.
Malkia wa Nguvu 2026.
Koleza Levels.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Koleza Levels.